Sisi wanasiasa ni kama shetani.
Guy, anyway.
Gumzo News TV, jicho la tatu.
Raila na Ruto walifanya vikao vya kumnusuru Governor Johnson Sakaja, gavana wa Nairobi, kutokana na impeachment ambayo ilikuwa inatarajiwa kuwasilishwa kwa bunge la Nairobi, ambapo ma MCAs wanashutumu Governor Johnson Sakaja kwa makosa mengi zaidi, ikiwemo makosa ya kutokufanya kazi kwa uadilifu, pia vile vile kwa mambo ya ufisadi na mambo mengi zenye mambo yenye waliweza kumshutumu Sakaja, yenye hiyo impeachment ingeweza kuwasilishwa, bila shaka Governor Johnson Sakaja wangeweza kumimpeach na hakuna penye Sakaja angeweza kupenya. So zaidi ya 85 MCAs waliweza kutia sahihi yao kwa hiyo mswada ya impeachment ya kumwondoa Johnson Sakaja, both UDA and ODM, even independent. Ilibidi Raila Odinga na William Ruto wakaweza kuingilia kati. Kwa hii video tunataka tuweze kuangazia kiundani zaidi kuhusiana na hayo. Nitakuwa najaribu kujibu swali ni kwa nini Raila Odinga na Rais William Ruto waliweza kuingilia kati, ama ni kwa nini Raila Odinga na Rais William Ruto walilazimika kuingilia kati, na of which haikuwa mzuri, haikuwa jambo la busara Raila Odinga na William Ruto kuweza kumsave Sakaja. Wangewacha tu ma MCA waweze kuendelea na hiyo motion, kwa sababu hiyo ni sawa na kuweza kufanya ma MCAs wasiweze kufanya kazi yao kwa uhuru na kwa uadilifu, kwa sababu ni kazi ya MCAs kuweza kukosoa governor, na governor akiendea kombo wanamrekebisha. So kama Raila Odinga wataweza na William Ruto wataweza kuingilia kati na kuweza ku block hiyo impeachment, yet ni kazi ya ma MCAs ku make sure governor anafanya kazi kwa njia mzuri, then haitakuwa vizuri. So according to me, hiyo haikuwa move mzuri ya Raila Odinga na William Ruto kuweza kuingilia kati. So itaweza kuwa ni mara yako ya kwanza kutazama hii video, hii channel, na labda hujaweza kusubscribe, please take your time subscribe. Pia vile vile nakuomba watch hii video hadi mwisho, kwa sababu kuna mambo mazuri sitarajii uweze kuyakosa, na zaidi kikubwa na kuomba uweze ku like hii video. Asante sana kwa hiyo like. So kuna mambo kadha wa kadha inaweza kujitokeza kutokana na hii uamuzi yenye Raila Odinga na William Ruto waliweza kufanya hapo siku ya jana, na wamekuwa wakifanya mkutano kwa sababu Raila Odinga aliweza ku convene meeting pale Jaramogi Odinga, wakaweza kukutana kule na ma MCAs wake, akaweza kuwakatasha. Pia vile vile Rais William Ruto aliweza ku convene meetings pale State House, akakutana na ma MCAs, pia Johnson Sakaja alikuwepo, wakaweza kuwakatasha waachane na hiyo maneno kwanza. Na Johnson Sakaja aliweza kupewa 2 month ambapo ni 60 days aweze ku make sure ameweka nyumba yake in order, ama ameweza kurekebisha hayo mambo yenye ma MCA waliweza kuyataja. So ni kama hii impeachment waliweza kususpend hivyo ama hata kuifutilia mbali. So wacha tungoje hizo 60 days tuone vile kutakuwa. But kwa hii video nataka kujaribu kujibu swali ambalo ni kwa nini hao viongozi wawili waliweza kuconvince hao ma MCAs waachane na hiyo motion, kwa sababu hiyo motion tayari ilikuwa imepita. Kama Nairobi peke yake kuna 81, 89 MCAs na tayari zaidi ya 85 walikuwa wametia sahihi yao. Unaona hiyo Sakaja alikuwa ameenda hivyo. So ukijaribu kuangalia jambo ambalo linajidhihirisha, ni dhihirisho tosha kuwa ni dhihirisho tosha, Sakaja ndio bado atawania ugavana kwa muhula wa pili chini ya broad based government. Ni kama Raila Odinga na William Ruto washakubaliana, ODM haitakuwa ikiwasilisha mgombea wa ugavana Nairobi, watawachia UDA ambapo ndio ni Sakaja aweze kupeperusha hiyo bendera ya kule. Maybe kitu yenye ODM watafanya tu ni kupewa running mate. Watatoa running mate wampe Sakaja, Sakaja aweze kutetea kiti chake 2027. La sivyo maybe huyu Sakaja pia, kwa sababu tumeona sana amekuwa akicheza politics zake smart na kujihusisha sana na Raila Odinga, kwa sababu ODM ndio wako na ma MCAs wengi pale Nairobi. Then hii ni dhihirisho tosha kuwa huenda basi huyu Sakaja atakuwa akiwania ugavana kwa chama cha ODM 2027. Ndiposa Raila amekuwa mwepesi sana wa kuweza kumtetea Sakaja kwa mambo mengi mengi yenye imekuwa ikiendelea. Imebidi hata mpaka Raila Odinga aweze kusacrifice Babu Owino na kuweza kumtenga kwa sababu tu ya Sakaja. So ukijaribu kuangalia hivi, huenda Sakaja akahama akagura chama cha UDA 2027 na kuhamia kwa chama cha ODM na kuwania ugavana kule. Ndiposa unaona sasa Raila Odinga na William Ruto wana save Sakaja. Ili hata jina lao liharibike, lakini wa make sure Sakaja wameweza kumsave ili wasijaribu kuvuruga mipango zao zenye wameweka za 2027 kwa kaunti ya Nairobi. Hilo ni jambo linajidhihirisha waziwazi. Pia ukijaribu kuangalia jambo lingine hapa ni Raila Odinga na William Ruto wanahofia sana deputy governor wa Nairobi kuweza kutake over, kwa sababu unajua ukijaribu kuangalia kwa siasa za Nairobi za hapa na pale, then ukiangalia deputy governor ni Mkikuyu, anatoka Central, then hiyo ni sawa na Raila Odinga na William Ruto kuogopa sana tena mtu wa mlima kukuja kuchukua ugavana, kwa sababu already wakimimpeach Sakaja na ifaulu mpaka kwa Senate, then deputy ndiye ana take over. Na hiyo sasa itakuwa ni furaha ya Rigathi Gachagua, kwa sababu Rigathi Gachagua alikuwa amesema ata make sure mlima ndio wata take over ugavana 2027 pale Nairobi. So unaona hiyo tayari watakuwa wametumbukia kwa mtego ya Rigathi Gachagua. Na hiyo sasa ndio Raila na Ruto hawataki hiyo maneno kabisa, waliofia hiyo. Ingawa ma MCA walikuwa wanataka wamuimpeach both governor na deputy wake wote waende nyumbani. Sasa unaona hapo kungekuwa na by election. By election tena tungekuja sasa ikuwe sasa ni hii ushindani ingekuwa Rigathi Gachagua versus Raila Odinga and William Ruto. Unaona sasa hii ingekuwa na temperature ya kisiasa pale Nairobi ingepanda zaidi na ingekuwa kinyang'anyiro kikubwa zaidi. Na hiyo sasa ndio Raila Odinga na William Ruto hawakutaka hiyo mambo kama hiyo. Ndiposa unaona sasa ilibidi wamsafishe Sakaja na mwasho mmoja, kwa sababu ingekuwa ni furaha kubwa sana ya Rigathi Gachagua kuona Sakaja anaondokea pale Nairobi. Ndio maana Raila Odinga na William Ruto walifanya vyovyote, wakatumia nguvu zote ku make sure Sakaja haendi popote, kwa sababu hao magavana wengine wamekuwa wakiwa impeach hapa na pale, hatujaona Raila Odinga na William Ruto wakiingilia kati. But mbona tu Nairobi? Ni kwa sababu wako na interest pale Nairobi, sio interest ya Wakenya, ya wananchi wa Nairobi pale, hapana. Wao wako na self interest yao, either ya sasa ama 2027. Ndiposa Sakaja ndio kikaragosi wao. Pia jambo lingine ambalo linajitokeza waziwazi hapa, Raila Odinga especially Rais William Ruto aliweza kuhofia sana maseneta, kwa sababu kama hii impeachment ya Sakaja ingewasilishwa pale kwa Senate, then maseneta wangeweza kumwajibisha Rais William Ruto na kumdhalilisha vibaya zaidi, kwa sababu kutokana na Rais William Ruto wakati alisema maseneta pale ni soko huru na kadhalika, then inaonekana sasa maseneta wanga make sure wamemimpeach Sakaja aende nyumbani kabisa. Na hata Rais William Ruto angejaribu kuwapelekea zile mlungula au angechukua hii mlungula, kwa sababu walihofia wakichukua hii mlungula labda wanachukuliwa kamera, sorry, labda wanachukuliwa video ama wanachukuliwa picha, then after hapo hiyo ndio ushahidi itakuja iwasilishwe, kwa sababu Rais William Ruto alisema ako na ushahidi ya kutosha kuwa hao maseneta wanachukua hongo kwa miswada mingi, na hata hizi impeachment zimekuwa zikiwasilishwa hapo wanachukua mlungula. So hii ndio ingekuwa chances bora sana ya hao maseneta kuweza kumwajibisha Rais William Ruto. So Rais William Ruto aliweza kuhofia sana hii impeachment ikiwasilishwa pale kwa Senate, then adhalilishwe pale. Ndiposa aliamua kuimalizia pale kwa MCA mapema mapema. Jambo lingine la mwisho ambalo linajitokeza waziwazi hapa, ma MCAs walikuwa na njaa sana, walikuwa na njaa, na walipokuwa na njaa ilibidi wapige nduru waseme vile wanaweza muimpeach Sakaja. After hapo waliitwa, na kuna madai kuwa hawa ma MCAs hawakuachilia hivyo, hawakutoka mikono bure hivyo, walipewa kakitu. Ndiposa waliamua kufanya nini? Kuachana na emotion baada ya kupewa kakitu. Sijui unaweza sema nini, kama kuna maoni tofauti tupatane pale kwa comment section, itakuwa ni vizuri. Kwa sasa bye bye, tukutane kwa the next video.
Gumzo News TV, jicho la tatu.